Jana baadhi yenu mlikuwa hapa kwa ajili ya mkutano na waandishi ambao ulihutubiwa na baadhi ya viongozi wa chama akiwemo mwenyekiti wa taifa wa chama, na mlielezwa kuhusu kuzuiwa kwa kongamano ambalo tulikuwa tumeliandaa jana kwa ajili ya kuchambua bajeti ya serikali ya mwaka 2016 2017. Na wengi wenu mnafahamu na imeripotiwa leo kwenye vyombo vya habari kwamba kongamano lile lilizuiwa na polisi. Mpaka sasa polisi hawajatupa maelezo yoyote yale rasmi ya kwa nini walizuia kongamano. Mnafahamu kwamba jeshi la polisi siku chache zilizopita, wiki iliyopita, walitoa taarifa ya kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, jambo ambalo sisi tulilaani kwa sababu ni kinyume na misingi ya demokrasia, ni kinyume na uhuru wa vyama vya siasa kufanya siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 1992, na tukawa tumeona kwamba tuendeleze mijadala kipindi ambacho wanasheria wetu wanachukua hatua za kupeleka kesi mahakamani kwa ajili ya kutaka tafsiri ya mahakama juu ya haki hii ya kikatiba ya vyama kuweza kukutana na kufanya siasa na haki ya kisheria vile vile. Tukaona kwamba ni vizuri tufanye baadhi ya kazi zetu kwa kutumia makongamano. Na jana tulikuwa tumeandaa kongamano lile ambalo lilikuwa lizungumzie kwa ujumla uchambuzi wa bajeti. Na kama tulivyoeleza hapo awali na mlivyoelezwa jana, kongamano lile likawa limezuiwa na jeshi la polisi. Kabla ya kuzuia kongamano lile, juzi usiku, siku ya Jumamosi kama saa 1 kasoro hivi, watu wetu wa usalama wa chama walinijulisha kwamba jeshi la polisi linanitafuta na kwamba ilipofika saa 4 za usiku polisi wakiwa na magari matatu wakawa wamekwenda nyumbani kwangu kwa ajili ya kuweza kuchukua hatua za kunikamata. Sasa kama mnafahamu kwamba kuna taratibu za watu kukamatwa. Siku ya Jumanne ya wiki iliyopita polisi walinipigia simu, Wambura ambaye ni zono ZCO Zono Criminal Officer alinipigia simu kunifahamisha kwamba polisi wananihitaji. Na siku yake ya pili Jumatano nilikwenda polisi kuhojiwa na baadhi yenu mlikuwepo. Baada ya pale tukawa tumeondoka kufahamishwa kwamba tutarudi polisi siku ya Jumatano. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hii ya Jumamosi ilikuwa ni kama kunivizia, na watu wa usalama wa chama wakawa wamechukua hatua za kuzuia. Kwa hiyo tukawa tumehisi kwamba nia yao ya kunizuia, ya kutaka kunikamata ni kuhakikisha kwamba sitakuwepo kwenye kongamano ambalo chama kilikuwa kimeandaa. Kwa hiyo tukachukua hatua ya kuhakikisha kwamba hawawezi kunikamata ili tuweze kuendelea na kongamano. Na nadhani kwa sababu ya ama hasira za kutokunipata au lengo lao la kuzuia mikutano ambao wameizuia kinyume cha sheria, wakawa wameamua kuzuia mkutano wetu wa jana. Tukadhani kwamba baada ya kuzuia mkutano huo wangekuwa wamefanikiwa, wasingefanya kitu chochote, lakini bado wakawa wameendelea kunisaka kwenye maeneo mbalimbali. Lakini bahati nzuri watu wetu wa usalama wa chama wakawa wamechukua hatua za kuhakikisha kwamba hawatanikamata. Maanake jana tunapata taarifa kwamba walipewa amri, wao wamenikamata mpaka ifikapo saa 1 jioni ya jana, na tukawa tumechukua hatua ambazo zinastahili ili kuhakikisha kwamba sikamatwi, ili niweze leo kupata fursa ya kuzungumza na Watanzania kupitia nyie, na kama kutoka polisi wana makosa yoyote yale ambayo wanayo dhidi yangu au dhidi ya chama chetu, Wafuate taratibu ambazo wamekuwa wakizifuata siku zote kwa ajili ya kukamata viongozi wa kisiasa. Jana mlipewa taarifa yetu hii ambayo ndio uchambuzi wa bajeti ambao tulikuwa tumepanga kufanya. Katika taarifa hii sisi tunadhani hakuna jambo lolote la ajabu. Ni uchambuzi wa kawaida wa bajeti. Mengine wabunge wanayazungumza ndani ya bunge hivi sasa, mengine yamezungumzwa kwenye mikutano mbalimbali ikiwemo mikutano ya vyama vya kitaaluma kama chama cha wafanyabiashara ya utalii, PwC ambayo ni kampuni ya wahasibu na KPMG ambayo ni kampuni ya wahasibu. Hakuna tofauti yoyote, na kwa kweli tulijitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba uchambuzi wetu unakuwa ni wa kitaalamu zaidi kuliko wa kisiasa, ili kuweza kuchangia kwenye bajeti ambayo inaendelea kujadiliwa ndani ya bunge hivi sasa. Lakini hatufahamu watawala wanaogopa nini, kiwango cha kufikia kuzuia watu kutoa mawazo yao kwa uhuru. Hatufahamu ni nini ambacho watawala wanakificha ndani ya bajeti au shughuli nyingine yoyote, kiwango cha kufikia kwamba mikutano inazuiwa, makongamano yanazuiwa, na nimeambiwa baadhi ya vyama vya siasa hata kwenda kwenye maofisi yao viongozi wao wamezuiwa. Jana tumepata taarifa kwamba mwenyekiti wa Chadema amekamatwa kwa takriban masaa mawili na polisi kule Mwanza kwa sababu tu ya kupita kwenye vijiwe kusalimia wanachama wa chama chake. Hali kama hii ni ishara mbaya sana kwa demokrasia yetu. Na wakimalizana na vyama vya siasa, tukiwaruhusu watawala wamalizane na vyama vya siasa, watakaofuata ni nyinyi waandishi wa habari. Ndiyo madikteta kote duniani wanafanya. Kote duniani. Kwanza wanadhibiti vyombo vya habari. Pili, wanadhibiti watu kufanya mikusanyiko ya kihalali kabisa ya kikatiba na kutoa mawazo yao. Hapa nchini wameanza kwanza kudhibiti vyama vya siasa, kuzuia mikutano, kuzuia makongamano, mijadala ya kawaida kabisa kama hii ya bajeti. Tukiwaruhusu wakafanikiwa hili, maana yake ni kwamba kitakachofuata sasa ni nyinyi waandishi wa habari, ndio kitakachofuata. Tunajengewa mazingira ambayo ni mtu mmoja tu anapaswa kuwa na uhuru wa kusema katika nchi. Hili hatuwezi kuruhusu hata kidogo. Kwa tunalaani vikali kabisa juhudi zozote zile ambazo serikali ya Rais Magufuli inafanya kulinda udikteta, kujenga katika nchi yetu udikteta, kuruhusu tabia za kidikteta kujengeka katika nchi. Tunalaani kabisa, kwa sababu ni mambo ambayo tumeshaachana nayo kwa takribani miaka 20. Na nataka nitoe salamu maalum kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa kama sisi wengine wote. Lazima wawe na uwezo wa kumdhibiti rais anayetokana na chama chao. Leo hii Rais Magufuli sio kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Yaani sio mwenyekiti, hajapewa mwenyekiti. Yeye ni mjumbe tu wa kamati kuu kwa sababu ya cheo chake cha urais. Chama cha Mapinduzi wakae na kiongozi wao, wamwambie, wasimuogope. Manake inavyoonyesha dhahiri ni kwamba kila mtu anaogopa kumwambia rais kwamba unachokifanya hiki sio sahihi. Kila mtu anaogopa. Wabunge wa CCM wanaogopa, mawaziri wanaogopa, wajumbe wa kamati kuu ya CCM wanaogopa.
Sisi hatumuogopi Magufuli. Hatumuogopi kwa sababu yeye sio Mungu, yeye ni rais tu. Na leo anaweza kuwa rais, kesho kaondoka kwenye urais. Anachokifanya katika nchi yetu sio sahihi. Na sasa tumeanza kuona ni kwa nini ziara yake ya kwanza nje alikwenda Rwanda. Alikwenda kujifunza namna ya kudhibiti upinzani katika nchi. Tunachomwambia ni kwamba Tanzania sio Rwanda. Hii ni nchi huru, nchi ya kidemokrasia, na itaendelea kuwa nchi ya kidemokrasia. Na tumekuwa tukimwambia, na jana viongozi wangu hapo wamemwambia kwamba kama unataka kupambana na rushwa sawasawa, ruhusu demokrasia. Kama wewe unaminya demokrasia, unataka kuficha nini? Moja ya jambo ambalo tulikuwa tunataka kumwambia katika mkutano wetu wa jana ni kwamba rais yeye ameingia na ajenda ya kudhibiti rushwa. Chombo ambacho kinatambua kikatiba kwamba kuna ubadhirifu katika nchi au la ni ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Rais Magufuli toka aingie madarakani, yeye anaidhibiti ofisi isifanye kazi. Tuliwaambia Mbagala kwamba ofisi ile imekatwa bajeti yake kutoka shilingi bilioni 69 ambazo kamati ya bajeti ilipitisha, na sheria inataka kwamba ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali bajeti yake haipitishwi na serikali, inapitishwa na kamati ya bunge, kwa sababu haiwezekani mkaguliwa akapanga bajeti yanayekwenda kumkagua. Kamati ikapitisha bilioni 69. Rais Magufuli kwenye kabineti akaagiza wapewe bilioni 32. Baada ya kelele tulizopiga wamepandisha mpaka bilioni 44. Bado ni kiwango kidogo, kwa sababu kama umepanua bajeti, umeikuza bajeti, ina maana kwamba kazi ya mkaguzi inaongezeka zaidi. Mkaguzi aliyekuwa anakagua trilioni 22 itabidi akague trilioni 29. Kwa inategemea kwamba bajeti ya mkaguzi lazima iongezeke. Haya ndio mambo ambayo tunataka kumwambia rais, kumsaidia. Yeye anaagiza jeshi la polisi lidhibiti upinzani. Hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa. Na kwa hali hii anayokwenda, Rais Magufuli ajiandae kuwa rais wa term moja, kwa sababu Watanzania hawatamkubalia kuleta udikteta katika nchi. Na akumbuke, wakati wa mfumo wa chama kimoja, wakati wa Mwalimu Nyerere na muda kidogo wa Mwinyi, toka mwaka 61 mpaka mwaka 92, Mwalimu Nyerere peke yake kulikuwa na majaribio ya kumpindua manane, kwa sababu watu walikuwa hawana breathing space, walikuwa hawana mahala pa kutolea vinyongo vyao. Toka mfumo wa vyama vingi umeanza mwaka 92, nchi hii haijawahi kupata jaribio hata moja la kupindua serikali, kwa sababu watu wana breathing space. Akikasirika ataenda Mwembe Yanga, ataenda Mbagala, ataenda Kibanda Maiti Zanzibar, ataenda Mwanza, ataenda Kigoma, atahutubia, vitaisha, mambo yanaendelea. Sasa hivi anavyotuminya, watu watatafuta njia zingine, na hili rais lazima alijue. Wenzake waliopita sio wajinga kuachia demokrasia kushamiri. Kwa hiyo tunataka kumwambia rais, lakini hasa hasa chama chake, sababu inavyoonyesha sasa hivi Magufuli amekuwa ni miungu mtu, hamna mtu anayemwambia. Sisi tutamwambia tu, atatushughulikia sisi, atatufunga, atafanya nini, watakuja wengine watamwambia tu, kwa sababu demokrasia ni sehemu muhimu sana ya maisha yetu. Kwa hiyo waandishi, sisi tumeamua mambo mawili. La kwanza, tutaendelea na kongamano letu kesho kuanzia saa 9 hapa ofisini kwetu. Tutawaalika Watanzania wanaotaka kujadili kuhusu bajeti waje tujadiliane kuhusu bajeti. Jana mlipewa uchambuzi wetu Ni uchambuzi mzuri sana ambao una mambo mengi tu ambayo serikali ingeweza kuyatumia, ambao una mambo mengi ambayo wabunge wangeweza kuyatumia kujenga hoja kwenye bunge. Kwa hiyo kesho tutakutana tena, wale ambao mmepewa mnaweza mkaja na nani zenu na maswali pia mkauliza, na wananchi wakauliza maswali kwa ajili ya bajeti. Ni haki ya Watanzania kujadili bajeti yao, wawe ndani ya bunge au nje ya bunge, na hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia kujadili bajeti. Hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia kujadili shughuli zetu mbalimbali. Pili, polisi kama wanataka kumkamata raia yoyote, kuna taratibu za kukamata, sio kuvizia. Na sisi tulichokifanya ni kuwaonyesha kwamba wao walipewa amri. Ndio maana jana waandishi wa habari ukimuuliza mkuu wa polisi wa Kinondoni anasema hilo liko juu ya uwezo wangu. Ukimuuliza mkuu wa polisi wa kanda Kamanda Sirro anasema hilo liko juu ya uwezo wangu. Wote wanatoka kwa IGP. IGP kaagizwa na rais. Juzi aliagizwa kwamba lazima nilale ndani Jumamosi. Hawakuweza kunipata. Jana wakaagizwa kwamba ikifika saa 1 jioni niwe nimekamatwa. Hawakuweza kunipata. Na sababu tunawaambia mtatukamata according to our own terms, not according to their terms. Kama wananihitaji, simu zangu wanazijua, wasaidizi wangu wanawajua, kwa taarifu tutakwenda polisi bila shida yoyote. Sababu wao ni chombo cha kutunza amani ya nchi. Hatuwezi kukimbia kutunza amani ya nchi. Wasituvizie. Ofisi zetu zipo, simu zetu zipo, waje kwa taratibu zinazotakiwa. Na muwaulize polisi kwa nini wanavizia viongozi. Kwa nini wanataka kukamata kwa kuvizia? Kwa nini hawafuati taratibu za kawaida? Wiki iliyopita wamenipigia simu, nimekwenda. Kwa nini wanivizie vizie weekend, Jumamosi, Jumapili, ili wapate nini? Kwa tunawaambia polisi kwamba wafuate taratibu za kukamata, na sisi tutakuwa tayari, tutakwenda, tutajieleza kwa maswali ambayo tutataka kutuuliza, lakini wasifanye kwa namna ambavyo wamejaribu kufanya siku mbili zilizopita. Kwa hiyo tunawakaribisha kesho kwenye kongamano letu kuanzia saa 9. Tutaendelea kujadili bajeti, tutaendelea kuchambua bajeti kabla waziri kufanya majumuisho ya bajeti. Na tunataka kuwaambia Watanzania kwamba sisi tutaendeleza mapambano ya kulinda demokrasia. Lazima tuendelee kufanya siasa, na serikali haiwezi kutuzuia kuendelea kufanya siasa. Hatukani mtu. Nyie mmehudhuria mikutano yetu, hamjasikia matusi hata siku moja. Hatuhatarishi amani. Nyie mmehudhuria mikutano yetu, mmeona hata sisimizi ya kukanyagwa. Mikutano yetu yote ni mikutano ya masuala. Na hata jana kongamano lililozuia la masuala halikuwa na jambo lolote la ajabu. Sawa, inawezekana kuna vitu ambavyo serikali haitaki kuvisikia. Kwamba serikali inatuambia kwamba imepandisha bajeti kwa asilimia 32, ukweli ni kwamba bajeti haijapanda kwa sababu shilingi imepoteza thamani. Kwa hiyo kilichoongezeka ni mabadiliko tu ya exchange rate ya shilingi dhidi ya dola. Hakuna bajeti iliyoongezeka. Haya ni mambo ambayo lazima tuyaseme ili serikali iweze kujua. Bila kusema serikali itajuaje kwamba wananchi mawazo yao ni haya na haya na haya. Kwa nilikuwa naomba waandishi wa habari mtufikishe salamu zetu hizo. Leo nimeona vyombo vya habari, wengine wanasema Zitto asakwa, wengine wanasema Zitto atoweka, wengine wanasema Zitto utata. Nataka kuhakikishia wananchi wangu wa Kigoma mjini kwamba mimi nipo sawa kabisa. Na ni kweli kwamba tumekuwa tukisakwa na polisi toka juzi, lakini tumewaonyesha polisi kwamba watatukamata kwa mujibu wa terms zetu sisi tunavyotaka, sivyo wanavyotaka wao kuvizia vizia. Na polisi wafahamu kama wananitaka nipo, wafuate taratibu zote zinazotakiwa, na nitakwenda kwa polisi kujieleza kwa sababu sina kosa lolote ambalo nimelifanya. Na mwisho kabisa, ambao ni ujumbe muhimu sana, ni kutaka Chama cha Mapinduzi Kimdhibiti mwanachama wake John Pombe Magufuli. Kisipomdhibiti wataingiza nchi hii pabaya, na sisi tutakubali nchi yetu kuingia pabaya. Kama Chama cha Mapinduzi hakitamdhibiti, tutamdhibiti sisi kwa kupitia haki zetu zote za kikatiba. Nawashukuruni.